It's good.
Macadamia farmers in Kirinyaga have decried the move by the government to impose a 3-month ban on the sale of the crop, saying it has led to the increase in macadamia theft on their farms. Now, the farmers have argued that the ban, if effected, is not being implemented as directed, and thus unscrupulous traders are still buying the nuts, leading to the increased theft.
Serikali ilikuja ikafunga kutoka Disemba tusiwe tunauza makadamia yetu. Kwa hivyo wakati ilifunga hiyo makadamia pale, kuna mtu ananunua. Nami mkulima nimeambiwa nisiuse makadamia mpaka makadamia ikue. Kwa hivyo mwenye ananunua ako pale anangojea mkulima ause makadamia, na hiyo makadamia mkulima ameambiwa asiuse. Naye pale kuna mwizi. Mwizi naye ana shida kwa makandamia. Serikali ingetusaidia na hii njia. Ufungie yule mtu ananunua makandamia, afungwe, afungiwe asinunue makadamia. Kwa hivyo mwizi amekosa mahali atapeleka makadamia yake.
Kama wanataka kuregulate gandania, either wafunge kabisa ama wafungue na waweke vile watakuwa wana grade makandania yao, ili mkulima asiwe anataabika kukimbilia hawa brokers wananunua kwa markets ama kwa barabara.
Mango farmers in Kitui County may finally breathe a sigh of relief after years of heavy post-harvest losses. The county government, through the Ministry of Agriculture,